Acha bana.
Ndio hivyo.
Yupo jirani yako huyo hapa. Vipi?
Poa.
Mzima.
Mzima.
Mbona umenyongea kiasi hicho?
Sijanyongea mimi. Sio na vibe, sijanyongea. Kawaida.
Una vibe kumbe.
Kawaida sijanyongea.
Vibe umemuona mtani akishusha vibe ya 5G pale, yani 5-5 hizi.
Kawaida. Ligi kuu bado haijaisha, ligi kuu ndo kwanza inaanza dada, wewe mwenyewe uone.
Kawaida.
Ligi kuu bado inaanza.
Imeanza lakini nao balaa hapa 5-5 za hapa sio mchezo ujue.
Tatoto timu yenyewe unaona kukutana na timu yake, si unaona mbona mimi alishinda kupiga goli 5. Azam kwa kupiga goli 5 kashinda. Kwa hiyo na timu unaikuta timu yenyewe iki hivi. Ikishakubali kuingia kwenye mfumo, kia wewe piga hata 10, piga hata hivyo piga jinsi unavyotaka wewe. Lakini akikutana na mkubwa mwenzake wewe lazima heshima iwepo. Kwa hiyo ndio maana mimi alishinda, nilimdhibiti kunifunga. Wakasema Simba Sport Club kuchukua ngao jamii labda waibe.
Waibe kombe.
Waibe ngao jamii sio kwa Yanga Afrika. Wakaiacha ngao jamii ingie kwenye mikononi ya Simba. Tumeenda mkoani Tanga.
Ikawaje?
Tembea akasema Simba anaenda Uturuki atengeneza shape. Tumeelewa? Wenyewe hawana sehemu ya kukaa zaidi Kigamboni bishana na bwawa za samaki. Simba umeona kabisa wamepata kona 6. Simba alipata kona hiyo moja. Ukiangalia kwa wachezaji waliosajili Simba wangepata zile kona, kingekuwa nini, kingetokea nini?
Kwamba ingekuwa shida.
Kona 6. Akisema pale ngoma pale, akisema Kanuti huku, akisema Maonana huku. Wewe niambie ingetokea nini pale? Ilikuwa ni goli zinaingia pale.
Kwa hiyo Yanga haikutishi hizo 5-5 zao hao.
Bado zinaanza, yani bado kama ligi bado inaanza, bado ligi bado ya kawaida sana.
Kwa hiyo unawaambiaje?
Kuja kuelewa bado ndio kwambia nyie chezeni muongozeni, lakini ligi kuu bado inaanza kuya keni kwa jipanga.
Kwa yule Max Ogo
Tulianza na ngao jamii. Max kacheza mechi ya nani ya Simba na nani, mechi ya Simba na Yanga alifanya nini mkoani Tanga, alifanya nini? Aziz Ki alifanya nini? Sio mechi moja tu kwa Mkapa tulifanya nini? Goli 2-0. Wanaita Diala mdaka risasi, lakini alishindwa kudaka risasi. Penalty wanaita mdaka risasi, penalty alishindwa kuzidaka zile penalty ile. Vile Alisali alizidhibiti zote na ile Aziz Ki kwa sababu alitumia nguvu kuipiga ile Aziz Ki. Kwa hiyo na ile hata Aziz Ki aliifuata ile. Sema tu ilipishana naye, lakini zote mtoto uliona anidaka mpaka anaiwala, anamwambia wewe njoo hapa kaa.
alivyofanya hivyo
Alivyofanya, afu hakuna duniani kote golikipa akadaka penalty 3. Tena golikipa namba ngapi? Namba 3. Yeye weke mitacha inakuwaje pale? Atie mitacha pale.
kwamba asingedaka.
Amewekewa sijui timu ameshinda 5 hii sijui ya ligi kuu ameshinda goli 5 hapa sijui umeona? Ameweka nani huo mitacha huo. Alikuwa analindwa na mabeki lakini mabeki angekuwa mikasha bakala. Yule hawezi akipeleka moto dakika 2 yule tayari kasha legea. Yule akutane Diala umie. Akutane na mechi ya Simba na Yanga afu niweke mitacha yule. Bora 10 zinaingia tu pale pili. Zinaingia. Lakini Alisalimu unaona golikipa anatulia golini. Anapanga mabeki zake vizuri, anambia tulia, kaa tulia. Ndio maana
Mimi nimependa kwanza, unajua boli unaitwa nani?
mimi naitwa Fatuma.
Fatma, leo nimekutana nao wengi kweli. Sasa Fatma, kwa namna ambavyo unauona huu moto wa 5-5, wanasema wakikutana na nyinyi watawapiga pia 5 katika ligi kuu huku ya NBC.
Ligi kuu hii.
Na ukiangalia sasa wewe timu yako vipi?
Mimi umeona kabisa Simba umeona mpaka wenyewe mshabiki anajua mpira. Kwa hiyo nasema mwaka huu, wewe mwenyewe dada unaona mwaka huu Simba imefanya usajili tofauti na mwaka jana, na kwa jizila mwaka huu Simba imefanya usajili.
Usajili upi ambao wewe umekuvutia sana?
Wewe umeona anaingia mtu juzi Shamala ulo pale Shamala bibi. Mchezaji kutoka katokea benchi. Kaingia, uliona alichokifanya. Tumepiga saluti hivi tu.
Moses Phiri.
Ehe, unaonaje pale? Kaingia tupiga. Yani sasa hivi anaotoka kuanzia benchi yuko vile vile. Yani kocha mpaka anachanganya Robertinho, haelewa ampange nani amwache nani benchi. Wewe kama ulivyoona akiingia mtu anaingia mtu. Wakapiga kelele kuhusu Chama. Ali Chama sema Miquissone huyu bado. Chama alienda sio Rabuni alirudi, alikuwa kama vile vile. Bado hata Miquissone. Wakasema Chama kashaoza tayari kashaoza. Sasa hivi Chama amerudi kwenye ubora wake. Na Miquissone yule yule atarudi kwenye ubora wake, Miquissone wa zamani. Yanga mwaka kazi unaye, usajili ule ule ufanya wewe hujanitisha hata mchezaji hata huyo hata moja. Unasajili mchezaji acheza mapiano mpaka anamzidi msanii. Mchezaji gani yule sasa yule?
Kwamba Skudu anamzidi?
Huyu umeona Yanga Day juzi. Anacheza mapiano mpaka Jux mwenyewe anakaa anamtizama mchezaji acheza mapiano. Sasa mchezaji gani yule?
Lakini kija boli
Ikija boli mchezaji kaguswa tu juzi tu hapa na nani finali na nani na Azam hapo. Umemwona mpaka leo, umemwona wapi? Mchezaji unamtoa South kwa kila utimamu. Mchezaji unamtoa South unamtoa Bongo. Akafanya nini Bongo hapa? Sasa hivi yuko wapi?
hajacheze boli.
Haja acheze boli. Yuko wapi ndani sasa hivi?
Atacheza si anaumwa?
Anaomba kuguswa. Akutana na mkiki wa Kibu pale atapita.
Kwamba Kibu unamwamini sana.
Sio Kibu tu pale na Kanuti pale atapita. Atapita yule, sasa atavunja mguu mpaka msimu unaisha. Kaka benchi.
Kwa hiyo unawaambiaje yani wananchi?
Nawaambia wananchi bado sana nyinyi. Mlisema ngao jamii, Simba ikisha ngao jamii lazima tuibe. Nimechukua mbele yako. Robertinho nani alikuwepo huyu? Nabi. Lakini kwa Robertinho alikaa alifunga mechi hizi mbili tofauti tofauti. Huyo na nani wake zina hesabu zake, lakini alikaa kwa Robertinho. Yaani sasa hivi kila anaokuja sisi tunashinda mashindano mengi sana, anakuja sisi ili mradi tuondoke na pointi hizi tatu, goli moja, lakini sisi tunachotaka sisi pointi tatu, tusifungwe. Na mpaka ligi kuu inaisha Simba ifunge mechi hata moja, hata sare ile unaisikia kwenye bomba. Nimemaliza.
Itaendelea kutisha.
Yaani bado wanje wacheza cheze ligi bado. Tutakutana mbele kule.
Kama mabingwa itakuwa Simba.
Yaani kwanza hawa kwanza cheza finali kwanza huku nani ya klabu bingwa. Sio kwa usajili huu, sijui hata kama atafika kama.
Kwa hiyo hujaona hata mchezaji mmoja.
Yaani sijui, yaani
Fatuma, wewe Yanga hujaona mchezaji hata mmoja?
hata mmoja. Ama ukiangalia pale Simba na Yanga nani kafanya usajili? Ukiangalia kwa haraka haraka.
Mimi naona timu zote mbili zimefanya vizuri.
Nani alifanya usajili kumtisha mwenzake nani?
Mimi kwa mtazamo wangu naona zote mbili.
Hamna bwana wewe, uangalii. Kazi akisimama hapo kwanza wewe ulipokuwa unamuona kwanza anakaa chini huku pembeni, mziba kona zile.
Nani?
Kuna zile kona mchezaji wa Yanga pale anaonekana hivi. Akisimama hivi mchezaji wa Yanga yuko hapa na maji zilikuwa zingii.
Akisimama nani?
Akisema tu kwanza ngoma tu kamwekea Kanuti.
Fabrice Ngoma.
Ehe. Sijui umeona kona zake zote Simba angepata zile kona sita zile ilikuwa yote magoli.
Fatuma kamaliza kazi. Fatuma, kila la kheri.
Haya, siku mwema.
Unaishi kwa wapi hapa?
Na Mikocheni.
Sasa Mikocheni unatembea kwa mguu au?
Hapana gari.
Gari. Kila la kheri.
Haya, sawa.
Kwamba kafanyaje? Kwamba ni mchambuzi.
Uchambuzi, wewe angalia video hii hapa. Nilikuwa na rekodi wachambuzi wakiwa wanachambua.
Mkomwa.
Mchambuzi Akilimaya anachambua,
Ndio hao ndio wanachambua.
Mkomwa.
huyu Sekeli anachambua. Haya, ukitoka kuchambua Sekeli anafuata huyu hapa Mwalimu Yanga na mwenzake Mashairi, hawa hapa wachambua. Umeona? Haya, mwingine huyu hapa. Mwangalie huyu hapa, huyu mtabiri naye anachambua.
Nani?
Mtabiri huyu hapa naye anachambua, huyu hapa mtabiri. Naye anachambua hata mtume.
Mtume.
Kwa hiyo leo ulikuwa unadili na watu wanaochambua mpira.
Wanachambua kabumbu. Wewe ngoja kwambie kitu kimoja.
Sasa Mkomwa goli
Sasa geukia
Jeni.
5.
huku Mkomwa, mimi leo naongea na wewe.
Sasa Jeni, angalia kitu kimoja. Umeona watu wameangalia mechi watu wangapi hapa? Hapa Azam.
Wengi sana.
Angalia waliobaki. Wachambuzi peke yake ndio ambao wamebaki.
Mkomwa. Wewe unafikiri kwa nini watu wanachambua wengi? Kwa sababu ya magoli mengi. Sasa kaka goli kamoja mtachambua watu wote hao. Migoli 5. Mechi 3 goli 17. Tusichambue wengi kwa nini mzee? Wewe utaweza kuchambua peke yako magoli 5?
Kwa hiyo kama mchele gunia. Kwa hiyo mchele gunia uweze kuchambua, uweze
Junior 5. Kila goli junior 5 hizo.
lazima uchambue na watu.
Sasa.
Nasibu Mkomwa, wewe ni ripota mzuri sana. Kwanza nikupongeze kwa kazi nzuri ambayo unafanya.
Asante sana.
Sawa, kwa leo ambapo umetizama hapa mashabiki wa Yanga lakini pia wanachama, umewaona wakiwa na hali gani?
Wanatamba mno. Yaani wanaongea mno. Kweli mimi sikatai Yanga ya moto, si ndio? Mimi sikatai Yanga ya moto, lakini wamezidi kutamba. Wenyewe wanasema goli 10 mechi 2. Ah, kweli goli 10 mechi 2. Lakini wanatamba mno. Waambie wasitambe sana sababu ligi ndio imeanza. Ndio maana wanachambua mno.
Kwamba wapunguze.
Yaani wanachambua.
Sasa kuna mtu kampiga Dodoma Jiji goli 2 katamba, si goli 5 tusitambe ndugu yangu. Kuna mtu kampiga 2.
Lakini Mkomwa, Yanga hii unaionaje?
Ah, Yanga ya moto.
Ya moto sana.
Hatari, Yanga hatari.
Nyota mchezo wa leo unampa nani?
Mimi muda.
Kwa nini muda?
Muda, unajua muda watu hawajagundua kitu kimoja kwa Mudathiri na kocha Gamondi. Kwanza kila baada ya mechi ikimalizika tu ukimuuliza Gamondi vipi man of the match, anakuambia muda. Kwa nini unajua? Muda, umeona hii timu ikiwa inashambulia ina kasi sana. Lakini pia ikiwa inashambuliwa ni haraka sana, wanakimbia sehemu ambayo ipo mpira na kupora.